Naam, mtazamaji, maandamano ya hivi karibuni yalibadili jinsi watu walivyokusanyika kwa ajili ya maandamano, walivyokutana baada ya kutawanyishwa na walivyoripoti matukio yalivyofanyika kwa njia ya moja kwa moja. Mwanahabari wetu Eric Monene alitangamana na waandamanaji hao na hii hapa taarifa yake.
Katika jiji la Nairobi, kile kilichoanza kama maandamano ya kawaida kiligeuka kuwa mchezo wa paka na panya unaotumia teknolojia ya hali ya juu kati ya waandamanaji na polisi. Tofauti na maandamano ya zamani ambapo umati ungeweza kutawanywa na kusambaratishwa, waandamanaji waliojitokeza mitaani Nairobi na sehemu nyingine za nchi walikuwa wakitumia zana rahisi lakini zenye ufanisi kujiandaa. Kizazi cha Gen Z kwa mfano kilifanikiwa kuanzisha huduma ijulikanayo kama USSD ambayo mtu angeweza kutumia kufikia aina mbalimbali za msaada na taarifa ili kusaidia juhudi zao. Waandamanaji pia walitumia aina mbalimbali za programu za simu za mkononi kuwasiliana kwa muda halisi wakitangaza ujumbe. Tulishuhudia jinsi walivyofanya hivi na juhudi za polisi kuwatawanya zikafeli mara kwa mara. Mwandamanaji huyu aliyependelea kutofichua utambulisho wake akiwaelekeza wengine mahali pa kukutana.
Tuko INM, we are starting, we are starting, we are on INM, we are starting. Over.
Kwa udadisi tu niliomba neno siri.
Are guys singing the national anthem at 1 p.m.?
Ndani ya muda mfupi nikasikia mtu akinijibu.
We are doing it at 1:30.
Maandamano nchini hapo awali yamekuwa yakijaa mapigano na vurugu, lakini zana za teknolojia zilizotumiwa katika maandamano ya hivi karibuni huenda yalifanya mambo kuwa bora kidogo. Kwa mfano, jukwaa hilo jipya la USSD lilikuwa na njia moja kwa moja ya huduma za dharura na kuruhusu upatikanaji wa haraka wa msaada unapohitajika.
Baada ya masaa kadhaa ya mchezo wa paka na panya kati ya askari na waandamanaji, mtindo umekuwa ni ule ule wa kuwatawanya waandamanaji, kisha wanajikusanya tena. Wanasema kwamba wataendelea na maandamano yao.
Hata hivyo, mtu mmoja aliuawa na angalau watu 300 wakajeruhiwa jijini Nairobi wakati wa maandamano hayo.